Baada ya mganga kutuambia vile, mimi nikamuuliza mganga, sasa hii maiti tuliyokuja nayo, je, ni maiti gani? Na tumepigiwa simu na ndugu zetu wa Dar es Salaam, wanasema ile maiti ya yule bwana dereva wa bodaboda ambaye mmemleta huko kumpeleka kwenda kumzika, huku tumemuona anaendelesha, yule ni nani? Na huyu mzee ametuonyesha ndani kwake kwamba yule kijana wake yupo na ameongea, mimi nikiwa namsikiliza na huyu mzee aliyenileta hapa, na yule ni nani? Mganga akasema, usichokijua wewe, ile maiti ambayo mmekuja nayo ni kwamba ile sio maiti. Maiti mliyokuja nayo ni mambo ambayo mzee kafanya ili amchukue mwanaye ampeleke kwenye mizimu, ni ili kule kwenye mizimu aende kumtoa hicho alichokitaka, ili mambo yake yaende kama kawaida, umri wake uendelee kuwa mkubwa. Alafu hii maiti sasa lazima kwa ile sababu ya aina yoyote ndiyo imetakiwa kwamba maiti lazima iwepo, lakini ile maiti sio maiti. Nyinyi mlichokosea ni kuchukua ile maiti na kuipeleka kule. Nyinyi mlitakiwa muizike Dar es Salaam, mngezika Dar es Salaam, haya yote yasingetokea. Lakini sasa yule mzee mmepeleka maiti kule na mliongea na watu wengine, sio yule mzee.